Mtazamaji, hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Diko na soko la samaki la Malindi ni moja ya eneo muhimu katika visiwa vya Zanzibar, likiwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Soko hili si tu linatoa fursa kwa wajasiriamali, bali pia linaimarisha sekta ya uchumi wa buluu ambao unategemea rasilimali za baharini. Soko hili lina umuhimu wa kutoa fursa na kutatua changamoto zinazowakabili wajasiriamali wadogo wadogo. Serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, imewekeza katika kuboresha soko hili ili kuimarisha mazingira ya biashara. Hii ni pamoja na kujenga miundombinu inayowezesha uuzaji wa samaki kwa ufanisi na kuwezesha wajasiriamali kupata soko la uhakika.
Kabla halijatengenezwa soko, alikuwa ufanyaji wetu wa biashara alikuwa ni mgumu, sababu alikuwa hatuna sehemu maalum, mara tupo Ngarawa, uko Bububu, mara tupo Kizingo, mara tupo Maruhubi. Kiufupi alikuwa hatuna utulivu. Baada ya kumalizwa soko kutengenezwa, kilichozidi ni kupunguza zile harakati za resi, kwa sababu sote tunabahatika sasa hivi kukutana sehemu moja. Maboti yanatoka huko yanakuja hapa, ikiwa sote tunakutana kwenye mzunguruko mmoja. Tofauti na mwanzo, boti nyingine ilikuwa zipo Bububu, nyingine wanashusha Kizingo, nyingine wanashusha Maruhubi. Kwa hiyo alikuwa hatuna formula maalum. Mzunguruko wa biashara umekuwa ni mkubwa kwa upeo fulani, tofauti na mwanzo, sababu sasa hivi wafanya biashara wote wanakuja sehemu hii moja. Kwa hiyo kidogo imepatikana afadhali sasa hivi tofauti na mwanzo.
Kabla soko kujengwa, changamoto zilikuwepo, tulikuwa tunafanya kazi kwa shida. Tulikuwa tunafanya kazi kwenye tarazo kule na kule sehemu ya watu wanatengeza mameli, tunarusha dagaa, lakini ndio hakuruhusiwi, tunatolewa ndo tunashusha kinguvu. Lakini nilipotengezwa soko, namshukuru Mungu, tunafanya kazi vizuri, changamoto ndogo ndogo tu zilizokuwepo. Biashara iko vizuri baada ya kukamilika kwa diko hili, kwa sababu tunauza biashara zetu fresh, tunaaminiwa. Mwanzo tulikuwa tunaondolewa uaminifu, lakini sasa hivi tunaaminiwa, wanaokuja wananunua na tuamini kama tunauzia.
Baada ya soko hili kutengenezwa, sisi vijana tumenufaika na mambo mengi na biashara zimezidi kuongezeka, kwa sababu Hussein Mwinyi baada ya kutujengea soko hili, vijana wengine ambao hatuna ajira tumekuja kupata ajira, wengine walikuwa hatujaajiriwa tumejiajiri. Tunashukuru Mungu baada ya soko hili kwa kutengenezwa, kwa sababu matukio pia mtaani yamepungua, vurugu vurugu mtaani pia zimepungua.
Nampa saluti tatu Mheshimiwa Rais, anayoyafanya mimi nayakubali na jamii pia inayakubali. Masoko haya alhamdulillah, hospitali katujengea kwa wingi alhamdulillah, mashule kwa wingi. Anachokifanya ni kitu kizuri na ni kitu cha maana sana. Mimi mwenyewe binafsi ninakikubali.
Soko hili kukamilika kwa kweli tunashukuru, kwa sababu tushahangaika sana tena sana sana, tumehangaika Ngalawa, Mabuluu, mpaka leo tumepata hifadhi ya soko. Tunashukuru. Tunashukuru tena sana, na Mungu atujalie tuendelee tuwe hivi hivi. Tunashukuru mpaka hapa tulipofikia.
Mwanzo na sasa hivi tofauti. Mwanzo kwa tukihangaika na madoo, muda wote tumebandika mabeseni yetu kichwani, tunaenda mbio tu. Lakini sasa tumepata hifadhi, tumetulia.
Soko letu liko vizuri, tunashukuru Rais Mwinyi kutuwezesha tuwe hapa. Tuko vizuri, nashukuru Mungu mpaka sasa tunaendelea vizuri. Samaki zinaenda vizuri, tunanunua na tunauza, faida tunaipata vizuri. Tunashukuru.
Vifaa maalum vilivyopo katika soko hili vinawasaidia wajasiriamali kuhifadhi samaki kwa muda mrefu, hivyo kupunguza hasara inayoweza kutokea kutokana na uharibifu wa bidhaa.
Tunashukuru serikali yetu kwa sababu ya hii maendeleo ambayo tulikuwa nayo. Ilikuwa hatujatarajia kama atafikia haya, lakini sasa hivi tumeweza kupata mitambo miwili hapa kwenye soko letu la uchumi wa buluu, ukiwepo mtambo wa chenga, ukiwepo na mtambo wa jiwe. Kwa siku tunazalisha tani 1, tunaweza siku tukauza tani 1, tukauza nusu tani, tukauza robo tani. Kwa hivyo bado hali tunaona sio mbaya na mambo taratibu, kwa sababu hakuna kinachokuja chochote, ukitaka hafla hafla kiweze kwenda mbele. Kwa hivyo hapa tunashukuru serikali yetu, tunashukuru serikali ya uchumi wa buluu kwa maendeleo ambayo wametuletea.
Huu mtambo ni wa kisasa kabisa, ni screen touch. Kila kitu kinaendeshwa hapa ni automatic kabisa. Barafu zinapokuwa tayari zinashuka hapa chini ili kuweza kuzitoa na kuzihifadhi katika cold room, na ina chemba maalum ya kuhifadhia kama mlivyoona awali. Kila masaa 8 inapofika mashine inaji off kabisa, inakuwa tayari, una harvest kwa ajili ya kutoa barafu na kuhifadhi ndani. Ukitaka kuzalisha barafu unajaza maji kwa kupitia line ambazo ni automatic kabisa. Maji yakishajaa unakuja katika button hii unawasha mtambo. Mtambo una run masaa 7. Badala ya masaa 7 wenyewe unazima na kuanza kuharvest, yani kugandua barafu. Tunapokea oda kwa kiwango chochote ambacho mtu atahitaji, aidha tani 1, tani 2, tani 3, tani 4 mpaka tani 5 kwa siku. Tunao uwezo wa kumzalishia mtu akapata barafu yake kwa wakati.
Hongera nyingi tumpe Bwana Rais kwa kutuwezesha kutuletea uchumi wa bluu kama ndiyo chanzo cha kutufanya tuishi kwa furaha sisi wavuvi au wote tunaotegemea uvuvi. Kama rais tunamshukuru sana kuweza kutujengea soko kubwa kama hili na soko zuri la kileo, pia ni soko la kisasa lenye nyenzo na vifaa vya uvuvi kwa ajili ya kuhifadhia samaki na kutunzia samaki vizuri. Hapo kale tulikuwa samaki akifika saa 1 za usiku hawana pa kwenda tena, lakini sasa hivi samaki tunauza mpaka saa 3, 4, 5 za usiku.
Kwa mtambo wa barafu kweli unazalisha haraka na biashara inaenda vizuri, na rais atuongeze friji lingine ili tuimarishe ule mtambo barafu tupate haraka haraka ile barafu, sababu na kwa wengine kuna foleni. Na kiukweli tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweka kishindo cha maendeleo, kuweka mahospitali, masoko makubwa. Kwa hapo kajitahidi. Tuomba atuboroshe nyingine tu ili tupate neema nyingine baadaye.
Aidha, wajasiriamali katika soko la Malindi wanapata fursa mbalimbali, ikiwemo fursa ya kujenga mtandao wa kibiashara na wajasiriamali wengine katika masoko mengine kama soko la Mwanakwerekwe, soko la Jumbi kwa Nyanya na masoko mengine.
Hapa Malindi ya zamani ilikuwa si Malindi, ilikuwa ni uchafu wa Malindi. Ilikuwa ukija hapa huwezi kula kitu, huwezi kunywa, lakini sasa hivi unafanya kazi, unakula, unakunywa vizuri tu, alhamdulillah. Na hata kama itakuja mvua huwezi ukaroa katika kazi, unachukua madoo yako unaingia ndani humu, unatulia na kazi inaendelea. Kwa hiyo nikushukuru sana Bwana Rais, mheshimiwa wetu, ni kazi mzuri ambayo kuwa akatufanyia. Na isitoshe vile vile nitampa shukurani zaidi kwa masoko aliyoyajenga, kwa sababu soko hubebwa na soko. Soko hili la madagaa, lakini itakapofunguliwa Kwerekwe, nina imani kwamba watu watanunua madagaa, watauzia Kwerekwe. Litakalofunguliwa kwa nyanya kule, watu watanunua, watauzia kule, itakuwa biashara yetu pia inatanuka. Watu likifunguliwa la Jumbi, watu watanunua kule, watauza Jumbi kule, itakuwa biashara yetu sisi inakuwa ni mzuri. Kwa hiyo inavutika kwa biashara.
Baada ya masoko kumaliza, sisi kazi yetu tupo Malindi.
Soko la Malindi tunalitunza kwa sababu kuna siku sisi wenyewe tunachukua maji, tunamwaga, tunafanya usafi, tunapiga mabrashi, tunaweka usafi ili kutaka soko liwe zuri. Tumejengewa kizuri na sisi tunakienzi ili kiendelee uzuri. Na soko la Mwanakwerekwe na masoko mengine pia ni soko kubwa zuri la kileo international kabisa. Yaani ukienda pale kabisa ile roho yako inafarijika hata kama hujanunua kitu. Unakwenda pale zamani unakoka kwenye tope hujui ukanyage wapi, nini ununue kipi wapi. Lakini sasa hivi kila kitu kitawekwa pale kwa mfumo maalumu na mpangilio maalum. Na soko ni la kileo na linapendeza na la kufurahisha. Kikubwa tuende katika mfumo wa kileo. Tuishi na masoko katika mfumo ya kileo, usisubiri kulazimishwa. Yaani wewe mwenyewe ni mdau wa kuweka mazingira ya soko vizuri. Wewe mwenyewe wewe mdau wa kuweka mashule vizuri na mahospitali. Sio wewe mwenyewe unaanza kuchafua alafu unaanza kusema hakuna usafi, hakuna hichi, wakati wewe mwenyewe ni mchafuzi namba moja. Kwa hiyo kwanza jitengeneze wewe mwenyewe kutrend kile kilichowekwa, kukifanya kiwe kizuri, kiende vizuri na kiwe safi. Baadaye ndio utakuja kulaumu.
Kishindo cha Dr. Mwinyi, maendeleo tumeona mazuri, nchi imenawirika, taswira nchi imebadilika, na kila unapopita yani kunaita na kunavutia zaidi. Hongera sana tumpe Dr. Mwinyi, tunatamani aishi miaka 20 hapa madarakani. Katiba tu ndio inatusitisha juu ya hilo.
Kwa upande mwingine, soko hili si tu linatoa huduma za uuzaji wa samaki, bali pia ni sehemu muhimu inayotumiwa na manahodha kama ni kituo cha kuchukulia wageni na kuwapeleka sehemu mbalimbali baharini.
Na shughuli zangu kubwa ni za kubeba abiria, kuchukua juu, kupeleka melini kama hivyo unavyoziona zinapokuwa nangani. Wasindo tunawapata huduma ndogo ndogo kuwapelekea kama kuwashusha vyakula, maji, and then kuna mgonjwa. Inakuwa hizo ndo harakati zangu mimi za ufanyaji wa kazi. Meli zinapokuja wengine wanapata huduma kama hivyo, kuja kuchukua kitoweo, kuwapelekea huduma, labda na mambo mengine ambayo wanabahatika kupatikana sokoni, wao wanakuja wanachukua na kuwapelekea melini.
Soko la Malindi limejengwa katika msingi wa ushirikiano kati ya wajasiriamali, serikali na wadau wengine. Viongozi wa eneo hili wanashiriki katika kuhakikisha kuwa soko hili linaendeshwa kwa ufanisi na linatoa huduma bora kwa jamii.
Tunafanya shughuli zetu kwa kushirikiana wote hapa, wafanyabiashara wanaouza jumla, rejareja, madalali, wachuuzi wakubwa na wachuuzi wadogo, kwa kushirikiana na uongozi uliokuwepo hapa wa uchumi wa buluu. Kwa hiyo shughuli zetu zinakwenda, linapotokea tatizo tunaitana, tunakuwa tunalishughulikia kwa pamoja kati ya uongozi wa uchumi wa buluu pamoja na sisi wachuuzi. Mazingira ya kutunza hii miundombinu yetu hapa sokoni, tunakuwa tunahamasishana kwamba tujitahidi kudumisha usafi. Kwa mfano kama huku nje tunapoita hii sehemu wanaotumia hawa wanaitwa majanjawili, yani wachuuzi wanaouza kwa ndoo huku nje. Wao kila baada ya siku mbili tatu wanakuwa wanasafisha kote huku mpaka kule chini. Na huku ndani bahati nzuri ipo kampuni ambayo inasafisha, na sisi kama uongozi tunashirikiana na wafanyabiashara ili tuweke mazingira ya usafi vizuri, tuwarahisishie kazi wale kampuni ile inayosafisha humu sokoni. Kuwepo kwa hili soko kumetusaidia sisi wachuuzi pamoja na wavuvi kwa hatua kubwa sana, kwa sababu tulipokuwa tunafanya shughuli zetu mwanzo na sasa hivi tofauti. Mwanzo tulikuwa tunafanya katika mazingira magumu, vyombo kupaki vilikuwa vinapaki kwa tabu, lakini sasa hivi vinapaki kidogo vizuri. Na sisi wachuuzi tulikuwa tunauza nje, tulikuwa tunapata tabu katika mazingira magumu, mvua tabu, jua tabu, lakini sasa hivi tunashukuru kwa kupatikana, kwa kujengwa hili soko, mambo yetu kidogo yanakwenda vizuri.
Utaratibu wa samaki kuja kwenye mnada unategemea, kuna samaki wengine wanakuja utaratibu wake wanabeba kwa mabega, kuna wengine samaki wakubwa, kuna vigari hapa tumeletewa kama taa, papa, chewa kwa kubwa wanapakiwa kwenye vigari, wanaletwa mnadani bila kuchafua soko lenyewe. Miundombinu tunashirikiana na taasisi zilizowekwa na uchumi wa bluu, tunashirikiana kwa pamoja pale tunapopata na uharibifu, mabadiliko, mtu yule aliyeharibu tunamkamata na tunampeleka juu, anachukuliwa hatua. Kishindo cha Dr. Mwinyi tumekiona, tumeona maendeleo yake, masoko, mahospitali, maskuli, barabara, alhamdulillah anajitahidi, anaendelea tofauti na tunakotoka.
Kwa hivyo sasa hivi tumepiga hatua kwa kweli.
Sisi wafanyakazi wetu wa bahari tunasafisha bahari, na kila tukiamka asubuhi lazima hii kazi tuifanye, kwa sababu hii kazi sisi tumekabidhiwa, haina siku ya kukosa, mpaka Jumapili ndio mapumziko yetu. Lazima tufanye usafi wa baharini, tunafanya kazi, vitendea kazi serikali wametuletea kama hii faiba mashine. Kwa hiyo tunawajibika katika kazi ya kiserikali kama tumepewa wafanyakazi kama sisi. Vitendea kazi vyetu ndo kama hivi unavyotuona, kama hivi mataka tunayookota sisi ndo kama hizi machupa nini haya matakataka mengi, machupa machupa. Sisi ndo tunafanya kazi ya kuzichukua chupa kama hizi za baharini, ili bahari ionekane hiyo kwenye ubora wake, kwa sababu watu mbalimbali wanatoka sehemu mbalimbali kuja bandarini ya Zanzibar.
Tunafanya kazi kwa mashirikiano, tunawashirikisha wananchi, wanajisimamia kupitia wawakilishi ambao wamewachagua, na ndio connection baina ya uongozi wa soko na wafanya biashara wote. Mafanikio tulionayo ni makubwa sana na fursa za kibiashara bado zipo. Wananchi wanazichangamkia vizuri sana, zinawaingizia kipato na wanajikwamua kiuchumi. Katika masuala ya kijamii, haishii katika masuala ya kujiongezea kipato tu, bali kuna activity mbalimbali. Kwa mfano michezo, hatuko nyuma katika masuala ya michezo. Tunayo timu yetu hapa ambayo wenyewe hasa ni wafanya biashara wa diko na soko la Malindi. Tutakuwa na siku ya wavuvi duniani. Siku hii huadhimishwa kila inapofikia Novemba 21 na yatafanyika katika soko hili la Malindi ambalo lina viwango vya kimataifa kama mlivyojionea. Tuna nafasi ya kutosha, tunajivunia na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kutupatia soko lenye ubora na viwango vya kimataifa na lenye facility nzuri za kisasa. Sekta ya uvuvi ni sekta ambayo inabeba asilimia kubwa ya wananchi katika kuwapatia ajira. Umejionea mwenyewe wakati mnazunguka idadi ya wafanyabiashara na idadi ya wananchi ambao wanakuja kwa ajili ya kupata huduma. Kabla ya kupata soko hili, hapa lilipo hili soko ilikuwa ndio sehemu ya soko, lakini ilikuwa katika mazingira ambayo sio rafiki wala sio wezeshi. Wananchi walikuwa wanapata tabu sana, wanaumia na jua, kinyesha mvua, mazingira sio rafiki, na ilikuwa kuna viashiria vya hata maradhi wakati wa mvua, kwa sababu tope zinakuwa nyingi, na kulikuwa hakuna utaratibu maalum wa kuzingatia usafi. Lakini sasa hivi soko ni kubwa, watu hawapati joto, hawapati jua, wamo katika sehemu wamejipanga kwa utaratibu mzuri, na customer wanapoingia kwa ajili ya kupata huduma ya kununua samaki wanafurahia. Na madiko mengine ambayo yako nje ya mji wanatumia diko hili kwa sababu liko mjini na bei zake ni nzuri na biashara inafanyika vizuri kwa sababu kuna population kubwa, na kama nilivyokuambia, jamii ya watu wa visiwani wanapenda sana samaki. Kwa hiyo imesaidia sasa kutoa fursa nyingi za ajira kwa jasiriamali, wavuvi wenyewe, wachuuzi, madalali na wafanya biashara wengine. Inapotokea mfanya biashara kauza na hakumaliza samaki wake, inabidi asiwatupe. Atafanya nini? Atawahifadhi. Facility za kumsaidia mvuvi au mchuuzi kuhifadhi samaki wake zipo, na sio kwamba hakuuza kwa sababu siku ile customer hawakuja, lakini pengine aliona bei kwa yeye sio maslahi, asubirie kesho. Kwa hiyo pia facility za kumwezesha kustore samaki wake mpaka siku anataka mwenyewe zipo.
Tuna mitambo miwili ambayo inasaidia sana kwa kuhifadhi samaki. Mmoja uko ndani ya jengo hili main building, chini pale ukishuka ngazi tu kutokea huku juu, na mwingine uko nje katika mlango wa kuingilia jengo kubwa. Na vile vile kama hiyo haitoshi, tuna jengo namba 2 la cold rooms, majokofu kwa wale ambao watakuwa na mzigo wa kiasi kikubwa. Hata usiwe kiasi kikubwa, vile unavyopenda wewe mwenyewe mfanya biashara, unataka kustore wapi samaki, kwa sababu tuna storage za namna kwa namna. Moja ya mitambo hiyo ya barafu. Kuna barafu chenga, mtambo wa barafu chenga ambao sasa hivi umezoeleka. Kwa kawaida si tunazoea zile block, mabarafu yale ya mapande, lakini kuna mtambo ambao unazalisha barafu chenga, na barafu zote zinatengezwa kutokana na maji safi kabisa. Kwa hiyo zinaweza kutumika hata kwenye vinywaji, juice na mambo mengine ambayo.
Soko la samaki la Malindi ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii visiwani Zanzibar. Likiwa na fursa nyingi kwa wajasiriamali, linaendelea kuchangia katika kuimarisha uchumi wa bluu. Hivyo ni muhimu kwa wajasiriamali na jamii kwa ujumla kuungana na kushirikiana ili kuimarisha soko hili na kuhakikisha linaendelea kutoa huduma bora kwa wote. Dr. Mwinyi na miradi ya kimkakati visiwani Zanzibar.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano.